Karibu katika Safanki TV. Safanki TV ni ukweli na uhalisia, na ukweli na uhalisia ndiyo kauli mbiu yetu, TV yetu ya Safanki. Safanki TV inakuletea mambo makubwa haswa katika kipindi hiki cha Bongo Movie Studio. Leo Bongo Movie Studio na mdogo wangu, yani nikikaa na wadogo zangu najitamba, na mdogo wangu nampenda sana, anafanya kazi kubwa sana, anafanya kitu kikubwa sana kwenye industry ya Bongo Movie. Sijui nimtambulishe mimi au ajitambulishe yeye. Okay, mimi naanza kumtambulisha, anaitwa Nawanda. Nataka background yake aielezee vizuri kwa sababu amepita vizingiti vingi sana wakati anaingia kwenye industry. Ameingia kwenye depo akapiga kazi, akapigishwa interview, akapigishwa interview usaili, kwa Kiswahili tunasema usaili, akaingia kambini, akashindana na leo ndo yuko hapa. Ni kweli tunaweza kusema kwamba katika watu waliopita njia sahihi na yeye ni mmojawapo. Njia sahihi maana yake ni kwamba lazima upite vizingiti ili uwe mwigizaji bora. Nakumbuka sisi wakati tunaanza ilikuwa ni hivyo. Sadam Nawanda.
Kwanza niseme nashukuru sana kwa kupewa mwaliko kama huu na legendary au na watu ambao nilikuwa nawatazamia kwenye kujifunza, ikiwemo wewe brother yangu Dino. Heshima yako sana kubwa. Katika movie zako, movie kubwa nayoipenda ulicheza kama adui inaitwa The Killer. I think na brother yangu Gabo Zegamba. Mimi ni shabiki mkubwa sana wa Juma Kilooko ambaye anaitwa Sajuki. Kwa majina mimi naitwa Sadam Nawanda, ni mzaliwa wa Kusini kutoka Mtwara. Katika utafutaji wa maisha nilikuwa najitazamia kama naweza wapi kujikwamua, kupata riziki na heshima katika familia yangu. Nikahisi kama katika tasnia ya filamu naweza nikafanya chochote. Namna ambavyo nilikuwa nakuwa na kutazama, nikahisi kama naweza kuweza, na namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza, alhamdulillah, mpaka nimekuwa mwigizaji. Lakini katika process za kufika mpaka hapa nilipo, wakati natazamia kutaka kuigiza, mama yangu aliniambia nenda ukasome. Na kitu kilikuwa kigumu kwangu mimi kuaccept hicho kitu kutokana na mazingira ya familia yangu mimi, especially mama yangu. Mimi nimelelewa na mama mmoja tu, single mama, ambaye alikuwa hana elimu, alikuwa hana pesa. Ni mama ambaye alikuwa anategemea mama ntilie, sio yule ambaye kuna restaurant ambaye anaweza akapata 100,000 per day. Ni yule mama ambaye alikuwa anapika chapati, mimi nikiwa naenda shule anaweka chapati katika begi langu. Ile sehemu ambayo unajua zamani kulikuwa kuna yale mabegi, mimi kulikuwa kuna Wahindi nyumba ya pili, kwa hiyo kulikuwa kuna yale mabegi ya Hannah Montana. Kwa hiyo
Mengine alikuwa na saa hivi.
kuna binti wa kike, kwa hiyo mabegi yale yalikuwa akiyachoka napewa mimi. Kwa sababu begi la Hannah Montana huwezi kuvaa mtoto wa kiume. Kwa hiyo yale mabegi yale ya kike yale ndo nilikuwa napewa mimi navaa, kwa sababu nilikuwa nimeshachoka kuvaa yale mabegi ambayo yanaitwa sport, ambayo unayafunga hivi. Pap, ya sport unayafunga hivi yale mepesi yale.
Yeah, nakumbuka hivi virasketi vile. Vile ni virasketi tunavitumia sana, tunavitumia sana kwenda navyo uwanjani kuchezea mpira.
Virasketi vile unavivaa hivi, unapitisha huko unapitisha huko. Kwa hiyo sasa katika lile begi sehemu ambayo natakiwa kuweka mkebe, natakiwa kuweka vitabu, ndo nilikuwa nawekewa chapati kupitisha katika nyumba au katika mafundi gereji, wanapata chapati zao, mimi ndo naenda shule. Zile hela ambazo napewa na zisave, naenda nazo shuleni, situmii hata 100. Naenda nazo shuleni, nakaa shuleni nikiwa sina hela, kama washikaji zangu hawajaninunulia chochote, navumilia mpaka narudi nyumbani na ile hela nampa mama yangu, sio kwa roho mbaya, kwa kujua kwamba nikitumia hichi kitu kesho siwezi kununuliwa soksi. Nisipotunza hii 200 kesho hatuwezi kula nyumbani. Kwa hiyo fikiria mama kama huyo anakuambia nenda ukasomee sanaa. Kwa hiyo nilienda kusoma nikiwa na woga, nilienda kusoma nikiwa na deni, nilienda kusoma nikiwa naamini kwamba sidhani kama kuna mzazi wa kipindi changu mimi, haswa watu ambao tumezaliwa millennium, wazazi ambao walikuwa wanaamini katika elimu na sio kwenye vipaji, akakwambia nenda kasomee kuigiza. Yaani hiko ni kitu ambacho wazazi wachache sana wanaweza wakakifanya. Kwa hiyo nikaenda Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo, nikajipa commitment ya kutaka kufanya best na kuwa somebody ambaye naweza nikarudisha chochote kile Mungu atakachonibarikia kwa mamangu, na kweli imekuwa. So ndo Nawanda, I'm Nawanda.
Yeah.
Hongera sana kwa stori fupi hiyo, kwa sababu ni wachache sana vijana haswa wa tuseme wa Gen Z kama nyinyi kufikiria kipindi kile kurudi kwenda kusoma ukasomea hasa nani industry.
Thank you.
Kikubwa pia umeelezea kitu kizuri sana, kwanza cha kumthamini mama. Kwanza mama yupo mpaka sasa?
Yeah. Yes, of course yupo.
Kwanza mpe big up sana mama yako, alafu pia mthamini sana mama.
Yeah.
Mthamini tena kwa kidogo alichokusaidia kile ni kikubwa zaidi ya wewe utachomsaidia.
Of course. Ni kweli.
Yaani kwa kidogo alichokusaidia, yani wewe utachomsaidia kwako, yani chake ni kikubwa sana, kwa sababu huyu mama huwezi kumlipa.
Yeah, ni kweli.
Hauwezi kumlipa katika maisha yako.
Yeah, uwezo.
Ila mama unaweza ukasema mama, ninachokipata nitasapoti.
Yeah.
Yani kile unasapoti, kwa sababu mama huwezi kumpa, utampa nini?
Unarudisha baraka.
Basi ndio kilichopo.
Yes, yeah.
Mimi nakupa hongera sana kwa sababu umeanza kwenye nyakati ngumu. Sasa hebu Nawanda, kwa sababu Watanzania wengi wanakufahamu ni njia zipi ulizopita, lakini tunataka pia uwakumbushe kwa sababu pia mimi nakumbuka ulikuwa kwenye shindano moja ambalo ulipambana sana kwenye lile shindano na ndilo leo lilikufikisha sehemu uliopo na ulifanya mambo makubwa sana kwa sababu watu walikuwa wanafuatilia na ni kweli watu walikuwa wanaangalia vipaji vyenu pale jinsi ilivyokuwa.
TMT. Yeah, ni kweli.
Ulikuwa ni wewe, ulikuwa na kina nafikiri ya Dennis wa Mbeya yule
Dennis. Dennis Dennis wa Mbeya, yeah. Wengi sana.
Kuna vitu Isarito ya nakumbuka.
Salito Mwakadindile pia, ingawa mwaka ulikuwa tofauti.
Hebu hapo tuchimbe kidogo, ilikuwaje na ilikuwaje mpaka ukaingia kule na mpaka hapa ulipofika. Tupate hints kidogo, Watanzania hivi wanataka wajue, watazamaji wa SAFANK TV.
Yes, kwanza kabisa nimshukuru sana Singo Mtambalike. Rich Rich.
Ndio.
Ni kati ya watu ambao waliona mimi nitakuwa mtu fulani. Unajua katika haya maisha kuna kitu unaweza ukakifanya kwa mtu kikawa kidogo. Kwako wewe kikawa kidogo, lakini kwa mtu kikawa kikubwa.
Kubwa.
Mimi wakati naingia TMT, nimeingia TMT misimu miwili. Nimeingia msimu wa kwanza ambao waliingia kina Isalito Mwakalindile na kakaangu marehemu Fred Kiluswa. Kile kipindi nilichoingia, niliingilia Mtwara, nilifikia nafasi ya watu 10 bora katika watu 368. Kwa hiyo nilitoka katika mtu wa sita kupatikana wale watu watatu wanaweza wakapresenti mkoa wa Dar es Salaam mwaka wa kwanza ambao ilikuwa 2014. Lakini once nilivyoingia tu nikaigiza, Singo Mtambalike akaniambia wewe unajua kuigiza na wewe utakuwa muigizaji bora Tanzania. 2014. Sikuchukua namba zake na wala sikuwasiliana naye. Maisha yakaendelea, shindano likaendelea, likaja 2015. Nikasema hapana, ngoja niende nikajaribu tena. Nilivyoenda nimefika tu pale, Singo Mtambalike alivyoniona akaniambia wewe toka, njoo mchujo unaofuata. Wewe unajua kuigiza. Simjui, hanijui, yani
Na wala kuwahi kumfuata wala
sikuwahi kumfuata, sikuwahi kumwambia chochote. Ila yeye alibaki na kumbukumbu za mwaka jana. Na kweli mchujo akina Mona Lisa, kina Roy walishangaa. Singo, mbona kama unampa first priority? Kwa hiyo ni kama alinijenga alivyoniambia vile. Nilivyoenda kujiandaa mchujo wa pili, kaka nilikesha sana. Kwa sababu nilikuwa nataka kumuonyesha yule mwigizaji ambaye namuona kila siku kwenye TV kwamba ulichokisema ni kweli. Na kweli nilipofika pale nikafanya wonders.
yeah. Wakina Mona sasa ndo wakaamini, wakaona ha
Ndo akaamini kwamba kumbe huyu ni mwigizaji kweli ulivyosema. Akamwambia mimi niliwaambia huyu anajua. Unajua kisauti chake kakaangu, huyu anajua.
kaka yetu mkubwa.
Nikamwambia bwana shukrani sana. Kweli nikatoka mpaka nikaingia TMT. Na alikuwa ni mtu wa kunipa moyo kila siku, alikuwa ni mtu wa kunizungumzia mazuri. Sikuwahi kumlipa chochote chochote kile cha kitu ama kumuonyesha kama nakuthamini zaidi ya appreciation ambayo unanipa. Ni kama ni mtu ambaye alitumwa tu kunipa confidence kwamba wewe ni mwigizaji. Unajua mtu ambaye ana experience, ambaye umemuona kwenye TV, ana legacy, ana nafasi yake katika game, akikwambia kwamba you did it good, kuna namna wewe unajihisi kwamba naweza nikafanya kitu.
Na hicho ndo kitu kikubwa sana kwa vijana ambao maskini sisi tunatafuta maisha. Ni kupata watu ambao wana experience kwenye nafasi ambayo wewe unaitamani kukuambia kwamba you can do it. So kilikuwa ni kitu kikubwa sana kwangu na kilinijenga, na hata baada ya kutoka TMT, Singo na kakaangu marehemu Fred akatupokea Bulls Entertainment, tukafanya kazi, tukakutana na brother yangu Koba pale, tukafanya kazi, na hata kuingia kwenye Single Mama ya JB. Rich alimwambia JB kuna mwigizaji anajua sana kuigiza anaitwa Nawanda, nimekutana naye TMT. JB anijui. Akamwambia hapana, kweli mimi nataka nimpange mtu fulani. Akamwambia achana nao ambao wanaonekana onekana, kuna mtu anaitwa Nawanda nilikuwa naye TMT, wewe TMT hujafuatilia, ngoja nimuite. Akaniita Lamada Ilala. Nikafika pale nikakutana na Singo, nikakutana na JB. Singo akaniambia sikiliza, huyu JB nimemwambia wewe unajua kuigiza, hebu muonyeshe kwamba unajua. Nikaigiza pale. JB akaniambia kweli huyu mtu. Nikaingizwa kwenye Single Mama. Baada ya kupray kwenye Single Mama akaona na anaweza kunitumia kwenye Haikufuma. Baada ya kuingia kwenye Haikufuma nika apply kwamba sasa hivi nataka kuingia mazima kwenye game. So Singo Mtambalike niseme ndio ufunguo wangu wa kunipa confidence, na sehemu yoyote ambayo yeye alikuwepo ni mtu wa kusema kwamba huyu Nawanda kuna kitu anacho, hebu tumpe nafasi. Na mrespect sana na muheshimu sana.
Ni kaka ambaye tunamheshimu, very respect brother, kwa sababu ni brother ambaye ameanza too long time, kwa sababu yeye hata ukisemea wewe nani na sisi na mimi naweza kusema ni moja ya watu walio ni role model, yani ni moja ya role model wetu sisi ambao kipindi hicho wanafanya na kina Waridi, dada Waridi, wakina nani huyu, wakina walikuwepo kama na kina nani huyu alikuwa anaigiza kama Muhaya, kaka yetu nani Bishanga Bashaija. Kiukweli walituvutia sana kipindi kile. Kwa hiyo Singo Mtambalike sio mvuto kwako, ni mvuto kwa wasanii wengi, kwa sababu yeye brother ukimwangalia hivi unaweza kusema ni wajuzi, lakini yule brother ni mtu nguli sana, ni mtu mkongwe sana, amesaidia wengi. Mimi sijawahi kufanya naye kazi, ila nimeshawahi kukutana naye kila siku akiniambia, ananiambiaga wewe brother Dino, wewe ndugu yangu unajua, sijui kwa nini sijawahi kufanya kazi. Anajilaumu mpaka leo, anasema hajui kwa nini hakuahidi kufanya kazi na mimi. Ila nikamwambia hapana, waga inatokea mara nyingi ndio iko hivyo, na itakuja kutokea siku moja, itakuja kuwa hivyo. Ila namfurahia kwa sababu alishawahi kunidirect kwenye kazi moja inaitwa Apple, ilikuwa ni ya Irene Uwoya, alinidirect Singo Mtambalike, na ile kazi nilifanya vizuri kwa sababu nilicheza tofauti na character zile ambazo watu wananifikiriaga. Mle nilicheza doctor afu doctor wa Kichaga, nilikuwa mtu mmoja tofauti sana. SAFANK TV ndani ya Bongo Movie Studio, leo tuko na Nawanda, Sadam Nawanda. Huyu ni mwigizaji kijana dogo ambaye amechipukia, amefanya makubwa sana ndani ya kiwanda chetu cha filamu. Subscribe, like, comment na share kwenye SAFANK TV ili uendelee kupata mambo mengi kupitia Bongo Movie Studio. Nawanda, mafanikio gani?
Kwanza niseme alhamdulillah. Mimi hapa kwa watu ambao mimi wananijua, mimi nilikuwa sina uwezo wa kununua hata perfume ya 5,000. Kwa watu ambao wananijua. Kama sanaa imeweza kunipa 10,000, kama sanaa imeweza kunipa 500,000, kama sanaa imeweza kunipa milioni 1, kama sanaa imeweza kunipa milioni 5, kama sanaa imeweza kunipa milioni 10, milioni 15, kama sanaa imeweza kunifanya nionekane mwanaume ama kwetu kama kuna kikao hakiwezi kufanyika bila mi kuwepo, ina maana kuna sehemu imenitoa. Na katika future yangu au katika malengo ambayo mimi nayatazamia, ukikaa na mimi unaweza ukahisi kama ni mtu ambaye hakuna sehemu naenda. Yaani ukikaa na mimi, tukikaa, unaweza ukadhani kama ni kijana ambaye huyu kesho na kesho kutwa atapotea. Na hiyo ndio kitendawili kikubwa sana ambacho watu wengi sana huwaga na waachaga hoi. Brother, wewe una experience na mimi. Ushakutana na mimi of course. Unaweza ukadhani kama ni kijana ambaye huyu kesho na kesho kutwa tu anaweza akapotea. Lakini strategies ama mipango ya namna naweza kuingia game na wapi napotaka kufika nimeipanga miaka 6 iliyopita.
Narudia tena, namna ya kuingia game na strategies ya kutaka kuiteka game, wapi nataka kwenda, nimeipanga miaka 6 iliyopita. Mimi nimepita katika mikono ya watu wengi sana. Mimi nimepita katika mikono ya Rashidi Mrutu, nimepita mikono ya Paul Mtenda, nimepita katika mikono ya Singo Mtambalike, nimepita katika mikono ya JB, nimekaa na Ray, tumekaa tumeongea, sijapita katika mikono yake, na nilitakiwa kufanya naye kazi na alinikasti mimi nifanye naye kazi, lakini kutokana na ratiba za kazi tukashindwa kukaa sawa. Kwa hiyo legendary wengi ambao wanaifanya hii game kuwa game, mimi nimeshinda nao.
Kupata ushauri, kupata maoni yao.
Na sio ushauri tu, wanasema mtu ambaye anajifunza kwa kuona anajifunza zaidi kuliko yule ambaye anayeambiwa. Yaani mimi nikikaa na wewe hata kama usiniambie chochote, tukakaa tu hivi, nitajifunza vitu vingi sana nikiwa nakutazama kuliko hata ukiwa unaniambia, kwa sababu nitajifunza vyenye kweli. Wewe unachonena unanena kunishauri mimi, ila mimi nitajifunza kwenye kweli yako wewe, wapi unapatia, wapi unakosea na wapi nipatie. Kwa hiyo kufika hapa ilikuwa ni plans na strategies ambazo Mwenyezi Mungu amenibariki. So niwe mkweli tu, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kama naweza nikaishi Dar es Salaam, nikavaa vizuri, nikapendeza, nikafocus na nikajua future yangu ya kesho vitu gani naweza kufanya. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Popote napopita mtu ananijua kupitia filamu, kazi zangu, ama ugumu wowote ambao sehemu ambako mimi natakiwa kupata tabu, sehemu yoyote mtu wa kawaida anapata tabu, naweza nikapata urahisi kupitia filamu. It means kwamba naweza nikaongeza juhudi. Kama naweza kupata milioni 1 leo, kesho nitapata milioni 100. Kama naweza nikafika sehemu ambayo mtu yoyote hawezi kupita, ila mimi nikapita, ina maana nitavuka katika mipaka mingi sana kupitia filamu. Nitaitunza, nitaithamini kwa namna vile nitakavyoweza, Mwenyezi Mungu atakavyonibariki, ila niseme kuna sehemu nimefika.
Nawanda, industry yetu ina kupanda na kushuka, lakini nyinyi mmeingia, mmeiona jinsi industry ilivyo. Baadhi ya watu wanasema industry imedrop, baadhi ya watu wanasema industry iko hivi, baada ya kufa Kanumba industry imefanya hivi. Sasa mimi nataka nisikie maoni yako kupitia kwako, kwa sababu ni wengi nawauliza, pia nikipata mawazo kutoka kwako au maoni kutoka kwako Watanzania wakajua, je, ni kweli industry imeflop au industry iko vizuri na industry itaenda kugrow zaidi? Na je, nyinyi mlipo mpaka sasa hivi mnaionaje industry? Na je, inawabeba, mnaibeba au inawapa kitu gani kikubwa zaidi?
Kwanza niseme mimi sidhani kama katika watu ambao wanaweza wakaizungumzia industry hata kwa ukubwa wa kipande cha mchele ama kipande cha harage. Nadhani kuna watu wengi sana ambao wanaweza wakaizungumzia tasnia, lakini niombe kwa experience ndogo ambayo mimi nimeipata. Kwanza tukubali tukatae, kwa sababu tunajifunza kupitia watu ambao tumewakuta na tunajifunza kupitia nyakati tunazoishi katika hizo nyakati ambazo zipo. Kwa hiyo kuna vitu najifunza sasa hivi kwa sababu nimeingia kwenye tasnia. Lakini ukiniuliza mimi kuhusiana na 2007, 2006 siwezi kukupa jibu kwa sababu sikuwepo kwenye field. Lakini ukifuata maoni na maneno ya wengi wao ambao walikuwa katika field, unajua kabisa tasnia inaanza upya. So baada ya kukaa kuangalia nikahisi ni kitu gani ambacho tasnia kwa sababu gani inaanza upya. Sio kwa ubaya. Of course mimi kwanza niwe mkweli, mimi ni shabiki wa Kanumba. Na mimi role model wangu wa kuigiza ni Steven Kanumba. Unajua mimi brother, mimi sinaga ushamba. Kuna vijana labda wanaweza wakatoka kwao Kigoma, wanaweza wakatoka Tanga, wanaweza wakatoka sijui Mtwara huko. Wanakaa wanamwangalia Dino. Ila wakija mjini wakijipata wanajifanya kama hawakujui, wakiulizwa role model wako ni nani? Ah, mimi role model wangu Denzel Washington. Ulimuona wapi wewe? Kwenu hata TV hakuna. Sijui umeelewa? Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye naishi real.
Mimi nimekuwa naiangalia tasnia ya filamu, namwangalia Kanumba, namwangalia Ray, namwangalia sijui JB, namwangalia nani, I mean nani, Claudio 12, sijui akina Check Budi, akina nani, wote mimi nimewaona. Na ndio watu ambao nilikuwa nawaona kwamba naweza nikafanya filamu. Ukiacha kwenda kuangalia katika mabanda ya video, nimwangalia sio Dharmendra, sio Sharukani nani, achana na hao. Present, watu ambao wanakufanya wewe unaweza ukajiajiri. Unasoma magazeti ya Sani, gazeti la Dimba, unasikia unaona kwamba Ray amenunua labda V8 ya milioni 45. Imekuwaje? Ina maana wale wameniimpress kuona kwamba naweza nikafanya hii kazi ikawa biashara nikajikimu. Wao ndio wameniimpress mimi. Kwa hiyo mimi role model wangu ni Kanumba, Ray, akina Crowd, akina 112, of course Bongo Movie, all Bongo Movie, kwa sababu niliona inawalipa.
Legend is Bongo Movie.
Of course. So baada ya kuona hiyo nikahisi kama inaweza ikafanyaje ikanilipa. So ukikutana na hizo comment mbalimbali unaona kabisa game imerudi chini, halafu kuna namna inataka kuzaliwa upya. Mimi nadhani ni kwa sababu ya transformation ya dunia. Unajua zamani ilikuwa analojia, sasa hivi inakuja digitali. Kaka zetu nyinyi kazi yenu ilikuwa kutuaminisha sisi na kuwafanya Watanzania wageukie kuangalia kiwanda chao cha filamu. Kazi yetu sisi ni kuproduce, kutengeneza hela kupitia wale audience ambao nyinyi mmewatazama. Yaani ni kama barabara inaanza kwenye process ya kwanza, watu wanachonga kwanza, alafu wanamwaga maji, wanaweka changalawe. Nyinyi labda mmeweka changalawe, sisi tunatakiwa tuweke lami. Alafu kuna watu watakuja watatembea kwenye lami ambayo sisi tumefanyaje? Tumeiweka. So sasa hivi tupo katika digitali. Kwa hiyo namna na uendeshaji wetu sisi kama vijana tuna mtihani wa kudili na hii digital platform ya kwenda nayo ili kuweza kuteka soko. So mimi kiukweli katikati ilikuwa imeflop. Mimi wakati nataka kuchomoka au wakati ambao mimi na haso nilikuwa nimekuta hakuna msambazaji yoyote ambaye anasambaza filamu. Mimi 2013, 2014, 2015, 2016, 2017 hakuna msambazaji yoyote.
Kulikuwa hakuna soko la kusambaza lilikuwa lishakufa.
Soko lilikuwa lishazima na watu wapo katika hali mbaya sana. So sasa hivi tumerudi tena katika series kama kaka zetu walivyoanza kuirudisha tena game, na watu tumepata watazamaji ambao wanatutazama sisi.
Yeah.
Mimi nafikiri mtihani umebaki kwetu sisi kama vijana. Nyinyi kaka zetu mliwafanya watazamaji waigeukie filamu ya Tanzania.
Kabisa.
Ndio ilikuwa kazi yenu kwamba msitazame Nigeria tu, na wameikubali.
Na wameikubali
Kwa hiyo sisi ni namna gani tunaweza tukatengeneza fedha. So hii ni homework yetu sisi kama vijana kuifanya filamu iwe biashara.
kufanya filamu biashara.
Isitokee siku mimi waga nachukiaga mpaka leo JB kuniita kwenye meza mimi kunilipa hela. Nishawaambiaga watu wengi sana. Nachukia. Mimi leo natakiwa kumwambia JB, brother, kuna deal Netflix imekuja bilioni 2 hapa. Hebu shika milioni 200, mimi yangu milioni 100, labda bilioni 1 300. Kwa sababu yeye amefanya vingi kwenye hii game. Mimi kijana mwenye miaka 30, kwa nini leo mpaka leo niwe naajiriwa na JB?
Bila
Ina maana tuna produce vijana ambao ni wavivu wa kufikiri. Kwa hiyo lazima tu produce vijana ambao wanaweza kuthink, yani ambao wanaweza kutembea. Na ndio maana hata game yetu ya mziki imekuwa. Wakati Diamond anatoka alimkuta AY, AY katanua game mpaka Nigeria. Lakini Diamond ameweza kufanya collab na Neo, ameweza kufanya collab na nani, ameweza kufanya collab na nani, ameweza kufanya vitu vingi. Leo hii amekuja kutokea Mario, amekuja kutokea nani. So ni sisi kama vijana tunatakiwa kuwaza zaidi game yetu, tuone kwamba inatutegemea na tuishi nayo. Hatuigizi kwa ajili ya kupata wanawake wazuri, kwa ajili ya kunywa, kulala. Hatuigizi kwa ajili ya kupata sifa, tunaigiza kwa ajili ya kuendesha na kuonyesha watu kwamba tasnia ya filamu Tanzania ipo na ipo na uimara. Mimi juzi kuna mshikaji wangu yuko Norway. Anaangalia kazi zangu nyingi sana. Akaniambia, lakini nimegoogle katika waigizaji ambao nawakubali wako Tanzania. Nimegoogle waigizaji wa Tanzania wakubwa. Hakuna katika ile top 10, hakuna hata mwigizaji mmoja katika level yenu. Ina maana mnafanya vitu ambavyo havitouch kwenye level ya dunia. Yaani mpaka leo akigugo msanii namba 1 anamkuta marehemu Kanumba.
Steven Kanumba.
Akienda namba 2 anamkuta Ray Kigosi, kina JB, kina nani. Ina maana nyinyi vijana mnafanya nini? Inatakiwa mtu akiwa Norway ya kigugo waigizaji bora Tanzania au waigizaji wakubwa Tanzania, huyu Kanumba labda anakuta Recent Peace sasa hivi yuko huyu, unajua, na vijana wawe wanafanya. Kwa hiyo sisi tuna homework kubwa sana kwa ajili ya kufanya ambavyo nyinyi mmefanya, na tunatakiwa kufanya zaidi. So mimi nadhani tupo katika nyakati sahihi, nyakati za kuinua tena upya tasnia yetu ya filamu katika jicho lingine.
Bongo Movie Studio tuko na mgeni anaitwa Nawanda. Tunaenda mapumziko kidogo, halafu tunarudi tunaenda kumaliza na Nawanda. Tuna mambo makubwa sana ya kuongea.